Mtazamaji wetu au jambo, tuna imani we ni mheri kona zote za dunia ambako unaendelea kutufuatilia. Hii ni runinga ya kwako ya The JoFa Media inayokupa fursa ya kupata habari kemkem toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko, zaidi sana habari za siasa, habari za utamaduni na zingineo. Leo tuko Kivu Kusini ambako tutampokea Nestor Mfariji ambaye ni mratibu wa shirika la MCLA, ikiwa ni vuguvugu la kiraia, naye tutazungumzia kuhusu maandamano ambayo ilienda kufanyika mjini Bukavu, maandamano ambayo iliendeshwa na vinara wa UDPS wakipinga uteuzi wa gavana Jean-Jacques Purusi, gavana wa mkoa huo, na wameenda kuwasha hata matairi barabarani, vurugu nyingi kwenye sehemu nyingi ya mji huo. Na tutampokea kwa njia ya simu kiongozi au jambo.
Jambo sana na nasalimu watu wote ambao wanatusikiliza.
Maandamano ambayo ilienda kuendeshwa hapo mjini Bukavu na wanachama wa UDPS, chama ambacho kipo madarakani, cha kumtaka gavana wa mkoa huo Jean-Jacques Purusi haende kupangua kundi lake aiza wanamemba wapya wa serikali yake ambayo ameenda kuiteua, ambayo kwa upande wao hawakufurahishwa na uteuzi huyu, huku wakishuhudia idadi ndogo ya UDPS. Nyinyi kama vuguvugu ya kiraia na wewe kama mratibu unazungumziaje kuhusu hilo swala?
Ndiyo, aksanti. Kwanza ndasema kama maandamano ile tulipokea na moyo wa uchungu, kwa sababu UDPS inaonekana ya kwamba kuachana na mambo ya kutokupatana ndani ya chama yao, wanaendelea kufanya mambo ambayo yaendelea kutingiza. Kwa sasa tunaona kama à travers ya huyu gavana mpya ambaye ameingia, kunakuwa muonekano mwingine kutokana na uongozi, aidha kutokana na mabadiliko ya jimbo la kusini, aidha province ya Sud Kivu. Acha nikumbushe watu ambao wanasikia depuis tuko ndio mara ya kwanza kuona ministre ni wa parti gani, vile kuona anakuwa na autorité morale gani pale pale akatolewa. Ndio mara ya kwanza tunasikia kama kuna kuwa organisé kwetu leo Sud Kivu mkutano kubwa juu ma structure ya kushindikiza ma entité décentralisée, aiza ma ville na ma entité décentralisée, kuwapatia fedha ambazo zitawasaidia kwenye maprojet mbalimbali. Ni kusema kama ile maandamano tuliona kwa moyo wa uchungu, kwa sababu tumaini kuona kama jimbo letu linataka kwenda kubadilika. Ni watu ambao kwa wenyewe wapatani ndani ya parti yao, ni wanaendelea kupatisha haya nchi yetu na kupatisha haya rais ambaye tunayompenda, ambaye ni Fatshi Béton, ambaye anaendelea kupigana juu ya nchi yetu. Ndio ni mwanadamu, kunakuwa mafaiblesse, mais tunaendelea kuendelea kuona utendaji wa kazi, na ni mwa hiyo logique ndio gavana wetu Purusi anaendelea naye kufanya kazi. Wanasema ya kwamba alichukua watu wengi wa parti yake. Kwetu sisi hatuangalii parti, kwetu sisi tunaangalia mtu ambaye atafanya kazi. Kama wale watu ambao waliweko wanakuwa na competence, wanafanya kazi kwa intérêt ya raia, pale ni nzuri, tutakuwa sambamba na yeye. Ni pale wakati anaweka watu ambao hawatafanya kazi kwa maslahi ya raia, wanaenda kufanya kazi kwa maslahi ya wewe wenyewe ama kwa maslahi yake, ni pale tutawapiganisha. Nikukumbushe ya kwamba kila siku tuko nasikia mamilioni ya pesa zinaibiwa kwenye government yetu ya Congo, mais hatujawahi kuona kama sio pouvoir inafanya maandamano kusema hii hali inafanyika yale ambayo itarudisha nchi nyuma, lakini mtu ambaye ndio kuanza na tunaona mabadiliko kutokana na utendaji wake wa kazi, nasikia kama inakuwa ni kumfanyizia maandamano. Ni hali ambayo tulicondamner, tunacondamner avec dernière énergie patriotique.
Shukrani sana. Wengi wasiokuwa wataalamu wa masuala ya kisiasa wanasema ya kwamba jambo la UDPS kusaulikwa kwenye mrorongo huo haiza kuwa na idadi ndogo, huenda inaweza ikailetea utata jimbo ya Kivu Kusini kutokana na hiyo ambayo itakuwa ni sitomfahamu, ambayo itakuwa ni vuta ni kuvute kati ya machama ya kisiasa. Wewe unazungumziaje?
Katiba yetu ya nchi inasema kama wataweka watu kutokana na machama zao, wataweka wafanyakazi kutokana na machama zao.
Wanaweka njia ambayo inakuwa na utofauti na ile. Sisi tunawaza kama gavana aliweka watu kutokana na macompétences ambazo walifanya, na sisi kama raia na utendaji wa kazi, hapana kusema kama alichukua parti fulani wa parti fulani. Tukamate wakati ya maélections watu walalamika ilipita na wadéputés wengi. Ese je, ni kweli walikuwa wanapita na wadéputés wengi? Tukivérifier ukweli, mais watu wa parti zingine walikala kimya, uangalia kusema kama sisi tunachunga tu uongozi uzuri ambao wene unatabiriwa na rais ambaye tunayempenda Fatshi Béton. Na waza tukumbuke hapo zamani kulikuwa na ambaye aliye matendo ambayo aliyoifanya sertere raia ya Sud Kivu na territoire ambazo zinazo ikompo, maendeleo iko wapi? Lakini hatukusikia walalamika. Mamotion ngapi ambazo zilifanyika mu niveau ya assemblée provinciale, mais mtu aliendelea kuwa protégé wanachama wake aiza na wa autorité morale, lakini chama zingine kusema hatukusikiliwa. Ni kutaka kusema watu wa gavana afanye kazi. Purusi anaonekana kama anaweza kuwa mtetezi wa raia ya Kivu, na kesho tunatumaini kama atatoa kwa uongozi wa tarafa na atafika kesho ku level ingine kutokana na jua kazi, kwa sababu Mungu anaendelea kwa haki na kwa mapendo yake.
Naam, na kwenye uteuzi huo hatujashuhudia hata kinara mmoja wa kisiasa wa chama cha UNC yake Mheshimiwa Vital Kamerhe, na mpaka sasa yuko kimya. Wengi huogopeshwa na ukimya wa chama hicho. Kwa unadhani kwa nini UNC yake Bwana Vital Kamerhe haijazungumza chochote tofauti na UDPS?
Hatujajua nini yene natuma haijazungumuza, me wafanyasiasa wetu wanazoea kutembea sana na maaccords, hatujui nini na iko nyuma na ukimya huo. Me kwetu sisi raia tushachoka sana na machama ambazo zinatumika juu ya maslahi yao wenyewe. Kwa sisi hatuko tunaona chama, tuko tunaona utendaji wa watu wa kazi. Peut-être ni tunaweza omba ni kusema kama wakati magavana nataka kufanya mambo kama na ile kuangalia Uvira kutoka watu wangapi, Fizi kutoka watu wangapi, Kalehe kutoka watu wangapi na kadhalika. Lakini sisi hatuoni chama kwa sababu katika isemi mtu kukua kupata kazi kiserikali aweza kuinuliwa kutiliwa kwenye cabinet ya gouvernorat, inabidi kuwa chama fulani. Ni ile njo mambo inaharibisha nchi, kwa sababu wanatia watu ambao wene wanakuwa na msimamo mzuri ndani ya chama, lakini mkichwa ni matope. Na ndio kwa maana tunapiganisha ile hali ya kusema kama tunapasha chagua watu wenye wako na chama, watu wa chama ndio watu bora, wanakuwa na capacité ya kugérer poste ambayo wanapewa. Ndio kwa maana bwana mtangazaji, sisi hatujiinquiéter na kitu kutokana na kusaulikwa kwa parti yoyote ile, mais tunajiinquiéter kusema kama représentation ya materritoires mbalimbali inapasha kuwa égale. Ile ndio tunaweza jiinquiéter, na ndio tunaomba gavana wetu ampasa kuangalia gisi ataendelea kufanya marepresentation mu niveau ya matarafa mbalimbali ambazo zinaconstituer jimbo la Sud Kivu.
Na kwa swali letu la mwisho, haiza wito wako ni upi kwa raia wa Kivu Kusini, zaidi sana wale ambao ni mashabiki aiza wapenda chama cha UDPS kindakindaki ambao waliendesha maandamano mjini Bukavu?
Wito wangu kwanza kwa raia nzima ni kusema ya kwamba wakati unaona mtu anaonesha moyo ya kutumikia raia, tusimdécevoir, tusimwangushe, tujiunge pamoja kama mtu mmoja, tumshindikize, tuone kazi ambazo ataenda kuzifanya kwa faida ya raia. Na wazia wakati sisi sote tunajiweka nyuma yake, ye mwenyewe hawezi kufanya kazi, bali kwa pamoja anaweza kufanya kazi ambayo itasaidia hii jimbo letu ambalo linahangaika ukosefu wa barabara, ukosefu wa maji, ukosefu wa makazi. Shida ziko nyingi sana sisi Kivu kutokana na uongozi ubaya ambao tuliupata hapo awali. Na kwa wanachama wa UDPS tuelewe ya kwamba, waelewe ya kwamba kama eo njo wanakuwa na chama ambayo inakuwa ina uongozi. Wakati baba anaanza kumbusha watoto kama eske mnajua kama niko baba mwa hii nyumba, Maana yake ukubwa ushapotea. Waelewe kama wao ni wakubwa na wana njia mingi ya kupata mamlaka ndani ya nchi yetu ya Kongo. Wanakuwa na autorité morale ambao wako mieux placé, ambaye kunakuwa hata rais anakuwa mmoja wa hiyo chama ambaye iko mieux placé kuwainua, lakini tusitafute juu ya maslahi yetu. Wakama wanatetea kuhusu maslahi ya raia, juu ya raia isonge mbele, hapo ni sawa. Hapana kupigania juu ya kusema kama sisi na sisi tukule, sisi na sisi tukule. Nchi yetu désormais inapaswa kubadilika. Asante.
Ni Alphonse Mufariji Nestor, mratibu wa vuguvugu la raia MCLA DRC anayepatikana jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa DRC. Alikuwa akizungumzia kuhusu maandamano ya vinara wa UDPS huko mjini Bukavu, makao makuu ya mkoa huo. Ni kiongozi ambaye tulienda kuwa naye kwa muda mchache huu, Banza Alain Taxis, ni ambaye nilikuwa mbele ya vipaza sauti na kualika tuende kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii kupitia ukurasa wako wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube ukiandika The JoFa Media. Siku njema.